Mfano mwingine ameutoa Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi hii Al-Bukhari na Muslim wote wawili wameafikiana. Sikiliza mfano huu unatufaa sana sisi, namna wema walivyokuwa katika amali. Anasema Uqba radhiyallahu ta'ala anhu al-Badri al-Ansari, lamma nazalat ayatu sadaqa, pindi iliposhuka aya ya sadaqa, aya iliyokuja kuamrisha Mtume alayhi salam achukue sadaka kwa Uislamu, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha alayat, chukua Muhammad katika mali zao, chukua sadaka ili uwatakase, ili uwataharishe wewe na uwatakase na mali hizo. Sadaka inakuwa ni sababu ya mu'min kutakaswa na kutoharishwa na madhambi yake. Iliposhuka aya hii kwamba watu sasa wanatakiwa watoe sadaka ili sadaka ziwataharishe na ziwatakase kunako madhambi yao, walikuwa kuna baadhi ya masahaba hawana kitu, maskini, fukara, mafakiri, na imekuja amri ya kutoa sadaka. Angalia salafu saleh hawakubweteka kama tulivyo sisi. Mimi sina kitu bwana, hao wenye nacho watoe, sisi pangu pakavu bwana. Kuna watu hapo wana mzigo lakini hawatoi, si hatuna kitu bwana, wenye hela watoe. Si ndio lugha zetu? Yaani mtu kama vile kiwete, hana hela na hana viungo vya kufanya kazi na hana akili ya kufikiri, lakini utamuona mtu huyu mambo yake yanaenda, nyumba yake inaenda, tena pengine hajapangisha kajenga kipando chake, hata siku moja akajakosa mafuta, watoto wake wanakula, wanasomeshwa shule za gharama, anaminyana watoto wake, anajimnyima wapande basi la njano kuelekea skuli. Wako hao msikitini, watoe wenye hela. Matajiri wamejisahau sana. Masahaba hawakuwa na tabia hii ya kijinga ya kubweteka tu ukadhani hii dini ya watu fulani. Wewe huhitaji pepo, wewe huhitaji janna. Angalia Uqba Abu Mas'ud, iliposhuka aya hii anasema, akisimulia kwa niaba yake na wenzie, kunna nuhamilu ala dhuhurina, iliposhuka aya ya sadaqa tulikuwa tunakwenda kubeba marumbesa, tunakwenda kubeba mizigo katika migongo yetu tupate kitu cha kutoa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanakwenda kufanya ukuli, kubeba mizigo ili wapate cha kutoa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah katika Riyadhus Salihin alipoitaja hadithi hii akasema, qawluhu nuhamil bidhammi nuni wa bilha'i almuhmala, kwa kutia dhamma nuni ukasema nu, na kwa ha isiyokuwa na kitone nuha, ukisema nuhamilu. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah anasema ay yahmilu ahaduna ala dhahrihi bil ujra wa yatasaddaqu biha, maana yake alikuwa anabeba mmoja wetu mzigo kwenye mgongo wake, alafu akilipwa anakwenda kutoa sadaka ya malipo yale kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno kama haya ameyasema al-Allamatu al-Khattabi rahimahullahu ta'ala kwa kusema, yuridu, anakusudia Uqba, natakallafu al-hamla bil ujra linaktasiba ma natasaddaqu bih, anakusudia tunajilazimisha kubeba mizigo mizito ili tuchume kipato, baada ya hapo twende tukatoe kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tukoje leo? Tuna uwezo kiasi gani wa kufanya kazi za mikono yetu na tukapata sadakati, tukapata vya kutoa kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini mbona tunajiweka nyuma? Fursa ziko za kazi, ukafanya kazi, ukabeba zege, ukachimba mtaro, ukawasaidia fundi, ukafanya hiki na kile, na wewe ukaja na 500 yako na 1000 yako na 2000 yako ukaitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili watu liwezi. Umekaa tu, hujishughulishi, kazi yako maneno tu, maneno mengi tu, kuwahujumu wenye nacho, kuwahujumu wafanyabiashara, Wasema wewe umetoa mfano gani? Unaonyesha mfano upi? Sasa masahaba hawakuwa na tabia hizi za kiuzembe uzembe hizi, walikwenda kufanya kazi ngumu, na matajiri walikuwepo wakitoa kwa utajiri wao, wakina Uthman ibn Affan, wakina Abu Bakar Siddiq wakitoa kwa utajiri wao, na hawa wanyonge walikwenda kufanya kazi ngumu, wanapata kipato, wanakuja kutoa kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kazi kazi, hakuna kulala. Dini si ya mtu mmoja hii. Hata ujinga hapa unajilizaliza tu, hatuko serious kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.